Mimi nilifurahi kuona kwamba mtu amekuwa na ubunifu wa kuingia na ngamia kiwanjani pale.
Mm.
Sijawahi kuona sehemu yoyote hapa Tanzania katika matamasha haya tangu yameanza, msemaji sio afisa habari yoyote kaingia na ngamia. Sawa. Ingawa baada ya pale nimeona watu wakiposti, Zaka ameposti na yeye yuko juu ya ngamia, Ally Kamwe ameposti akiwa juu ya ngamia, lakini si mlikuwa jangwani huko?
Zakazakazi.
Hamjawahi kuingia nao kiwanjani. Ubunifu sio kupanda ngamia.
Ngamia kuingia Lupaso.
Ubunifu ni wewe kuingia na ngamia kiwanjani.
Ndio kuna msemo mmoja wa Uingereza wanasema, winners don't do different things, they do them differently.
Bas.
Ehe, jemedari.
Washindi hawafanyi vitu tofauti, ila wanavifanya hivyo vitu kiutofauti.
Kiutofauti.
Ehe.
Kama ngamia kila mtu anapanda. Napeleka wanangu Sabasaba pale anapanda. Tunu siku moja nimemuona ameposti yuko juu ya ngamia.
Wanapanda piga picha
Hata mimi ninazo picha za kupanda ngamia.
Hakuna shida. Ushaelewa?
Mimi sithubutu.
Lakini shida ni kwamba Lakini ubunifu ni pale mtu ameamua kwamba okay, huyu ngamia anaweza kwenda naye
Mimi sithubutu.
uwanjani.
kiwanjani.
Ehe.
Hapo ndo tofauti ilipo. Kwa hiyo Zaka kwanza na Ally Kamwe ziwafikie hizi taarifa kwamba ngamia mtu wote anapanda.
Samanini sana.
Yawezekana ngamia waliopanda wao wa saba saba.
Kwa hiyo nikamsikia pia mzee Dalali somewhere. Mzee Dalali anaongea anasema sio tofauti, yani anasema mzee Dalali yule ndo mwanzilishe akiwa mwenyekiti wa
Mm. Yeah.
Ndio.
haya Simba Day.
Mhm.
Miaka 15 imepita. Hii ni ya Simba Day ya 15.
Yeah.
Hebu ngoja kwanza, hivi Simba Day imeanzishwa mwaka gani?
Miaka 15 nyuma, piga hesabu mwenyewe.
Toa miaka 15 nyuma.
Mimi usinisumbue kwenye hiyo kazi.
Ngoja, kwa sababu gani? Nataka tuweke rekodi sawa.
Na maana kwa 20
Wanasema miaka 15, lakini wanasema imeanzishwa 2009.
Ngoja nimalizie.
Ukiweka 2009 ni miaka 14.
Ngoja hii ya 15. Ngoja kwanza mimi acha niendelee.
Ehe.
Unanielewa? Na nimemsikia mzee alivyoulizwa akasema utofauti mkubwa ni kwamba Simba Day hii imekuwa kubwa kulikoni ya mwaka jana, kulikoni zilizopita.
Mm.
Ndio.
Sawa. Akasema kitu kimoja hivi ambacho na mimi ndio nilikiandika. Akasema alivyoulizwa amefurahia nini, akasema amefurahi watu wengi wamekuja, kuona watu wengi wameingia, na jana ilikuwa full house. Akaulizwa imetokana na nini, akasema uhamasishaji wa Ahmed Ally. Na mimi nimemuonya Ahmed kwamba kikubwa kwenye taasisi, kikubwa kwanza taasisi, alafu anakuja mtu.
Mm.
Yaani inaanza Simba alafu anakuja yeye.
Ndio.
Asikae hata siku moja akadhani kwamba watu wale wanakuja pale kwa sababu yeye
kwa sababu yake.
Sababu yake.
anawaita. Wale wanafuata Simba. Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi I believe yeye ana mchango, anafanya kazi yake kwa weledi mkubwa.
Mm.
Ndio maana anachukua kispika, anakwenda barabarani, yuko humble, ana very cooperative, watu wanamkubali.
Yes.
Lakini siku asija kadhani wale watu pale wanakwenda kwa sababu
Yake.
Ya kwake
yeye tu. No, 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 no. Wale watu wanafuata klabu yao kwanza, wanafuata wachezaji wao kwanza.
Kuna watu wamewahi kudhani hivyo.
Wewe ni chachu tu. Yaani ni kama
daraja.
Kachumbari kwenye pilau.
yani isipokuwepo watu
Watu
Haina madhara.
wanakula yani na wanashiba yani.
wanakula tu.
Ushaelewa? Na wanasahau kwamba kukua na kachumbari.
Na kachumbari.
Ni nini msingi wa kumkumbusha hilo?
Ushaelewa?
Kuna mahali ametamba
Hapana, yeye ni binadamu.
Binadamu
Na sisi katika sifa za binadamu, mojawapo ya sifa zetu ni kusahau na kulewa sifa.
na kulewa mambo
sifa.
Asije kadhani siku kwamba watu wanaokuja hapa ni mimi, hawawezi kufanya kitu chochote hawa bila mimi.
Wana Simba.
Tutakuchukua tukupeleke Namungo, alafu tukwambie jaza Majaliwa Stadium.
Fanya.